Zimependekezwa zinalenga kulinda viwango vya ndani, kuvutia uwekezaji na kupunguza gharama za uzalishaji. Mapendekezo mapya ya mabadiliko ya viwango vya ushuru wa forodha ni kama ambavyo tumebainisha katika HS code ambazo tumeziorodhesha kwenye A, B, C, D, E, F, G, H, I pamoja na zingine ambazo tumeziorodhesha kwenye ukurasa wa 132 hadi ukurasa wa 100 na hadi ukurasa wa 148 ambayo imeendelea hadi ukurasa wa 151. Kwa upande wa sheria ya utozaji wa leseni za biashara sura namba 101, Mheshimiwa Spika, napendekeza kama ifuatavyo: kufuta kifungu cha tatu kipengele kidogo cha 4 kinachozipa nguvu mamlaka za utozaji leseni za biashara kufunga biashara pale ambapo wafanyabiashara wamekiuka masharti. Mheshimiwa Spika, narudia hili: kufuta kifungu cha 3 kifungu kidogo cha 4 kinachozipa nguvu mamlaka za utozaji wa leseni za biashara kufunga biashara pale ambapo wafanyabiashara wamekiuka masharti ya sheria husika. Lengo la hatua hii ni kuwaondolea kero wafanyabiashara na kutekeleza maelekezo ya serikali ya kutofunga biashara. Mheshimiwa Spika, kuongeza kifungu cha 8 kipengele cha 7 ambacho kinampa mamlaka waziri mwenye dhamana ya masuala ya biashara kuainisha shughuli za kibiashara ambazo hazipaswi kufanywa na wageni. Mheshimiwa Spika, narudia. Mheshimiwa Spika, kuongeza kifungu cha 8 kifungu kidogo cha 7 ambacho kinampa mamlaka waziri mwenye dhamana na masuala ya biashara kuainisha shughuli za kibiashara ambazo hazipaswi kufanywa na wageni. Mheshimiwa, lengo la hatua hii ni kudhibiti uholela. Utaratibu wa utekelezaji wa kifungu hiki utafanywa kwa kupitia amri, yani order, itakayotolewa na waziri ambaye itakuwa na orodha ya shughuli za kibiashara ambazo hazipaswi kufanywa na wageni. Mheshimiwa Spika, hatuna lengo la ubaguzi, tuna lengo la mtu akitoka nje aongeze kitu cha msingi ambacho tunakitarajia tukipate kutoka kwake. Mheshimiwa Spika, uanzishwaji wa vyanzo